Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Radio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia mkeka wa matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Julai mwaka 2022 anatarajia kufanya hija ya kitume nchini Canada ili kukutana na kuzungumza na watu asilia nchini humo na hivyo kuchangia katika safari ya uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Askofu Mkuu Isaac Amani Massawe wa Jimbo Kuu la Arusha nchini Tanzania tarehe 20 Julai 2022 anatarajia kuongoza ibada ya misa takatifu kwenye parokia ya Mtakatifu Yakobo Mtume Baraa Moshono, Jimbo Kuu la Arusha, ambamo masisa wanne wa shirika la masisa wa misionari wa Ekaristi Takatifu na uinjilishaji mpya wanaweka nadhiri zao za kwanza. Tutakushirikisha taarifa ya ugonjwa wenye dalili za homa inayoambatana na kuvuja damu katika halmashauri ya Ruangwa, mkoa wa Lindi, kama ilivyotolewa na Wizara ya Afya nchini Tanzania. Kutoka studio za Radio Vatikani ninayekukaribisha kwa moyo mweupe kama tui la nazi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Heri wenye kuleta amani, kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Cari fratelli e sorelle del Canada, come sapete verrò tra voi soprattutto nel nome di Gesù incontrare e abbracciare le popolazioni indigene.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amekubali mwaliko kutoka kwa viongozi wa serikali ya Kanada pamoja na Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada kutembelea nchi yao kuanzia Jumapili tarehe 24 hadi Jumamosi tarehe 30 Julai mwaka 2022 atakaporejea tena mjini Vatikani kuendelea na maisha na utume wake kama alifa wa Mtakatifu Petro. Akiwa nchini Kanada, Baba Mtakatifu atapata nafasi ya kukutana na kuzungumza na watu asilia wa Kanada. Ataadhimisha ibada ya misa takatifu, ataadhimisha liturujia ya neno la Mungu, dira na mwongozo wa maisha ya waamini. Anatarajia kukutana na kuzungumza na viongozi wa serikali, wawakilishi wa watu asilia nchini Kanada pamoja na wanadiplomasia wanaoziwakilisha nchi na mashirika ya kimataifa nchini Kanada. Baba Mtakatifu atakutana pia na kuzungumza na wakleri, watawa na majando kasisi katika maadhimisho ya masifu ya jioni Alhamisi tarehe 28 Julai mwaka 2022. Akiwa mjini Quebec atakutana na kuchonga kwa faragha na Wajesuiti wanaoishi na kufanya utume wao nchini Kanada, hasa wakati huu wanapoadhimisha mwaka wa Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Baba Mtakatifu kabla ya kurejea mjini Vatikani atakutana na kuzungumza na wawakilishi wa watu asilia nchini Kanada. Baadaye atazungumza na wanafunzi wa zamani, vijana na kuhitimisha hija ya kitume nchini Kanada kwa kuzungumza na wazee wenzake. Anatarajiwa kuwasili mjini Roma Jumamosi tarehe 30 Julai mwaka 2022. Hija hii ya kitume inanogeshwa na kauli mbiu Walking Together, yaani kutembea pamoja. Haya ni matembezi yanayohitaji kuwa na mwelekeo na lengo maalumu, yaani upatanisho unaosimikwa katika msingi wa toba na uongofu wa ndani, ukweli na uwazi. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 17 Julai 2022 mara baada ya sala Malaika wa Bwana kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, aliwaambia waamini kwamba tarehe 24 Julai 2022 anatarajia kufanya hija ya kitume nchini Kanada ili kukutana na kuzungumza na watu asilia nchini humo na hivyo kuchangia katika safari ya uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Baba Mtakatifu anatambua mchango uliotolewa na Wakristo wengi katika mchakato wa utamadunisho, lakini pia kuna taasisi za kidini ambazo zilichangia sera ambazo zimekwenda kinyume cha utu, heshima na haki msingi za watu wa asilia wa Kanada. Katika jitihada za kutembea pamoja, Baba Mtakatifu amekwisha kukutana na kuzungumza na wawakilishi wa watu asilia wa Kanada ili kuonesha machungu yaliyogandamana na sakafu ya moyo wake na mshikamano kwa matatizo waliokumbana nayo. Kumbe hija hii ya kitume nchini Kanada ni mchakato wa kutembea pamoja kwa ajili ya uponyaji na upatanisho wa kitaifa ambao tayari umekwisha kuanza. Baba Mtakatifu tangu sasa anapenda kutoa shukurani zake za dhati kwa wale wote wanaochakarika usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba hija hii ya kitume inafanikiwa. Na waalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kumsindikiza kwa sala na sadaka zao katika hija yake ya kitume.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco tarehe 28 Machi mwaka 2022 alikutana na kuzungumza na ujumbe wa watu 10 kutoka Baraza la Watu Asilia wa Kanada waliokuwa wamesindikizwa na baadhi ya maaskofu Katoliki kutoka nchini Kanada. Baba Mtakatifu alitenga muda maalum wa kuwasikiliza wahanga wa ubaguzi wa rangi ili kutambua ukweli na hivyo kuanza mchakato wa ujenzi wa msingi wa haki, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Si rahisi sana kuweza kufuta mateso, machungu na changamoto walizokutana nazo katika historia na maisha yao. Jumuiya ya watu asilia nchini Kanada inasema kwamba ina uthibitisho wa makaburi ya wanafunzi 215 waliozikwa kwenye shule ya British Columbia School, moja ya shule zilizokuwa zimetengwa ili kutoa nafasi kwa wazawa kuweza kushiriki katika maisha ya jamii nzima. Makaburi haya yamegunduliwa kwenye eneo la Kamloops Indian Residential School iliyofanya kazi zake kuanzia mwaka 1890 hadi mwaka 1970. Hawa ni wanafunzi waliopotea katika mazingira ya kutatanisha na wazazi pamoja na walezi wao hawakupatiwa maelezo ya kutosha. Shule kama hizi zilikuwa zinaongozwa na kuendeshwa na makanisa nchini Kanada. Tume ya Haki na Upatanisho wa Kitaifa nchini humo inasema kwamba zaidi ya wanafunzi 4,100 walifariki dunia katika mazingira ya kutatanisha. Kamloops Indian Residential School ni kati ya shule kubwa nchini Canada iliyokuwa inaongozwa na kanisa Katoliki ikiwa na wanafunzi zaidi ya 500 kabla ya serikali kuanza kuiongoza kunako mwaka 1969. Shule hizi kwa ajili ya wazawa nchini Canada zilipelekea mauaji ya kimbari. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisco wakati wa sala Malaika wa Bwana, sherehe ya mwili na damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, Corpus Domini, tarehe 6 Juni mwaka 2021 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, alisema kwamba alikuwa anafuatilia kwa uchungu mkubwa habari zilizokuwa zinamfikia kutoka nchini Canada. Hii ni baada ya kugunduliwa kwa masalia ya wanafunzi 215 kutoka katika shule ya Kamloops waliofariki dunia katika mazingira ya kutatanisha. Baba Mtakatifu alipenda kuchukua fursa hiyo kujiunga na Baraza la Maaskofu Katoliki Kanada na watu wa Mungu nchini humo katika ujumla wao kuonesha uwepo wake wa karibu kutokana na habari hizi zinazohuzunisha na kutia simanzi moyoni. Baba Mtakatifu aliwahamasisha viongozi wa serikali na kidini nchini Kanada kuendelea kushirikiana na kushikamana ili hatimaye ukweli uweze kufahamika na huo uwe ni mwanzo wa mchakato wa upatanisho na uponyaji wa kitaifa. Hii ni changamoto na mwaliko wa kuondokana na tabia ya ukoloni na hata ukoloni wa kiitikadi kwa kutambua na kuthamini utu, heshima na haki msingi za binadamu, tunu na amana za kitamaduni kwa watu wote wa Mungu nchini Kanada. Baba Mtakatifu aliziweka nyoyo za marehemu watoto hao 215 chini ya huruma ya Mwenyezi Mungu. Anaendelea kuiombea jumuiya ya watu asilia nchini Kanada ili iweze kupokea changamoto hii kwa moyo wa utulivu. Baraza la watu asilia wa Kanada linamshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu Francisco kwa kutenga muda wake ili kusikiliza kilio chao cha ndani ili kuanza hija ya ukweli, haki, uponyaji na upatanisho wa kitaifa, dhamana inayopaswa pia kutekelezwa kwa makini katika ngazi ya mtu binafsi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Askofu Mkuu Isaac Amani Massawe wa Jimbo Kuu la Arusha nchini Tanzania, Jumatano tarehe 20 Julai 2022 anatarajia kuongoza ibada ya misa takatifu kwenye parokia Mtakatifu Yakobo Mtume Baraa Moshono, jimbo kuu la Arusha, ambamo masista wanne Wa shirika la masista wa misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya wanaweka nadhiri zao za kwanza. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, shirika la masista wa misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya lilianzishwa rasmi tarehe 2 Februari mwaka 2016 Jimbo Kuu Katoliki la Arusha nchini Tanzania na Sista Gisela Upendo Msuya. Kwa sasa shirika linao masista 9, wanovisi wa mwaka wa kwanza wako 7, wanovisi wa mwaka wa pili wako 4, wapostulanti ni 10 na watakaji ni 7. Hata katika uchanga wake shirika linaendelea kuchakarika usiku na mchana ili kujitegemea pamoja na kuwaendeleza vijana katika fani mbalimbali za maisha. Ni katika muktadha huo shirika la masista wa misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya linaendelea kukamilisha ujenzi wa chuo cha ufundi stadi. Chuo kinatarajiwa kutoa kozi ya ufundi seremala, chuma, ushonaji, maarifa ya nyumbani pamoja na kompyuta. Kwa sasa tunajiunga na Sista Gisela Upendo Msuya anayetushirikisha historia ya shirika lake.
Ifuatayo ni historia fupi ya shirika la Masista wa Misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya, au kwa Kiingereza Missionary Sisters of the Eucharist and New Evangelization. Shirika letu la Masista wa Misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya lilianzishwa rasmi mnamo tarehe 2 mwezi wa pili 2016 katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Mwanzilishi wa shirika hili ni Sister Gisela Upendo Msuya. Sista huyu baada ya kujiunga na shirika la Masista wa Karmeli wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu na kuwa sehemu ya shirika hilo kama mwanamalezi kuanzia mwaka 1991 hadi mwaka 1995 alipoweka nadhiri zake za kwanza, na baadaye akaendelea na shughuli za utume kwenye shirika hilo hilo hadi mwaka 2008. Ni katika mwaka huo wa 2008 Sister Gisela aligundua kwamba Mungu alikuwa anamuita kufanya utume wa zaidi ya kuwa mtawa wa kawaida kama ambavyo alikuwa tangu alipoweka nadhiri za kwanza hadi hapo mwaka huo wa 2008. Bila kusita, Sister Gisela aliomba muda wa sabatiko nje ya shirika la Wakarmeli ili akatafakari zaidi juu ya msukumo wa wito aliokuwa anauhisi ndani ya moyo wake ambao daima ulikuwa unamsumbua, na pia kumtafakarisha juu ya uinjilishaji mpya, jambo ambalo kwake halikuwa rahisi kuelewa. Sister Gisela alitumia muda mwingi mbele ya Ekaristi Takatifu ili kumwomba Yesu amfunulie ni kitu gani hasa anataka kutoka kwake na kama ni Yesu kweli alikuwa akimpatia hayo maono. Baada ya muda wa kutosha wa kutafakari, kuongozwa kiroho na kushauriwa, na wakati wa Bwana ulipowadia, Sister Gisela alijitosa kimasomaso bila woga wala kusita katika kufanya kazi hiyo ya Mungu na kuanzisha shirika hili jipya kwa ajili ya uinjilishaji mpya. Jina la shirika Ekaristi na Uinjilishaji Mpya linapata chimbuko lake katika wito ambao Sister Gisela alikuwa na uhisi ndani na ambao aliung'amua baada ya kuwa na muunganiko wa karibu zaidi na Yesu katika Ekaristi Takatifu. Karama ya shirika. Karama ya shirika ni uinjilishaji mpya, yaani ushuhuda wa Injili kwa matendo. Hii ni kusema kwamba ili misionari wa Ekaristi aweze kupeleka Injili kwa watu, ni lazima aongee kwanza na Yesu katika Ekaristi na kuchota neema na nguvu kutoka kwenye hiyo chemchemi ya Ekaristi, ndipo akawatangazie wengine kile ambacho amekiona, yaani Yesu mzima katika Ekaristi, kile ambacho amekisikia kutoka kwa Yesu, yaani Injili yenyewe, ili kwa ushuhuda huo wa maisha yake aweze kumsaidia mwanadamu kujikomboa kiroho, kimwili na kimaisha kwa namna mbalimbali, kwa kuzingatia mafundisho ya Injili ya Yesu anayosema kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenituma kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa na vipofu kupata kuona tena. Sehemu hii ya maandiko matakatifu ndiyo inayotusukuma sisi wa misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya kujikita pia katika shughuli za kijamii ambazo zinaweza kumkomboa mwanadamu aliyezama katika lindi la umaskini na ujinga, hivyo kumfanya kuwa mfungwa kwa sababu ya hali yake duni ya maisha. Hali duni ya maisha kamwe haiwezi kumkomboa mwanadamu kiroho, kwani kama hawezi kupata mahitaji yake ya kimwili, hataweza kufikiria wala kuhangaikia mahitaji yake ya kiroho. Mwanadamu akiwa na mwili wenye afya, hata roho yake itakuwa na afya, yaani wawe na uzima tele. Hivyo basi, karama ya shirika hili la wamisionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya ni kumnyanyua mwanadamu kutoka katika uhitaji wake kiroho na kimwili kwa njia ya ushuhuda wa maisha. Changamoto. Kazi ya Mungu haikosi changamoto. Hata Yesu Kristo mwenyewe alikutana na changamoto za kutosha katika utume wake. Hivyo basi, hata mimi kama mwanzilishi, changamoto nimekutana nazo nyingi, hasa katika hatua za mwanzoni mwa uanzilishi wenyewe, kama vile kukatishwa tamaa, kutukanwa, kudharauliwa, kusengenywa, kusingiziwa mengi. Ila yote hayo niliyaona kama sehemu ya uthibitisho kwamba kazi ninayoifanya ni ya Mungu na si ya mwanadamu, kwani ingekuwa kazi ya binadamu sifa zingekuwa nyingi sana. Kwa kuwa kazi ya Mungu inao upinzani, tukianzia na yule muovu mwenyewe, basi sikukata tamaa na wala sitakata tamaa, nasonga mbele nikijua kwamba Mungu aliyeanzisha kazi yake ndani mwangu, mimi niliye kiumbe dhaifu tu, ataikamilisha mwenyewe. Nje na changamoto hizo binafsi, kuna changamoto zinazotokana na miito. Mabinti wengi wanaitikia wito wa utawa na wanajiunga nasi, ila misingi mibovu ya familia ambamo baadhi yao wanatoka inasumbua sana katika mchakato mzima wa malezi ya utawa. Misingi hiyo mibovu ni pamoja na kutegemea nguvu za giza, ushirikina, hali duni ya maisha iliyokithiri kiasi kwamba baadhi ya mabinti wanaona kwamba kujiunga na mashirika katika hali hiyo kunawahakikishia walau kupata mahitaji yao ya kila siku na sio kumfuasa Yesu. Kazi kubwa hapa ni kulea watu ili waweze kuwa wakweli na wazi juu ya malengo yao ya kujiunga na shirika, kuwafanya wale walioshikamana na imani za kishirikina kuachana nazo, mambo ambayo yanachukua muda mwingi, kwani sio rahisi kumwaminisha mtu aliyelelewa katika ushirikina kwamba Yesu pekee ndiye tegemeo na mlinzi wa mwanadamu na kwamba hakuna mwanadamu anayeweza kumhakikishia mwanadamu mwenzake ulinzi wa kiroho na kimwili kama sio muumba wake yeye mwenyewe. Lakini pamoja na yote hayo, naendelea kutweka mpaka kilindini, na kwa neno la Yesu nitazishusha nyavu. Matarajio. Ni matarajio yangu kwamba katika shirika hili, pamoja na kuwa changa kama mbegu ya haradali, litakuwa na kukomaa na kuenea ulimwenguni kote katika utume wake huu wa kumfanya Yesu Kristo aliye hai katika Ekaristi atambulike na kuabudiwa kama Bwana na Mwokozi wa ulimwengu wote. Katika ushuhuda wa Injili ni Sister Gisela Upendo Msuya.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Mheshimiwa Sista Gisela Upendo Msuya, mwasisi wa shirika la masista wa misionari wa Ekaristi Takatifu na Uinjilishaji Mpya.
Tunakusihi, tunasali sana, E Bwana, sikia sala zetu. Tunaungama tumekosa, Mungu Mwenyezi, tazama, tunakulilia, tusikilize. Tunakufa, tunakwisha, E Mungu, E Bwana, tunateketea wote. Dunia imesimama.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa hotuba yake kwa wajumbe wa AMECEA alisema uchafuzi na uharibifu mkubwa wa mazingira, nyumba ya wote, ni chanzo cha majanga na maafa yanayomwandama mwanadamu katika ulimwengu mambo leo. Zaidi ana haya ya kusema.
Kwamba katika dunia hii Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na tunapokwenda kuharibu vipimo vile tunaharibu maisha yetu wenyewe. Tunapokwenda kutunza vipimo alivyotuumbia, tunatunza maisha yetu wenyewe. Na tunaona mifano hai, tunakata misitu. Joto alilotuumbia Mwenyezi Mungu limebadilika sasa, joto limeongezeka kwa sentigredi 2 kwa sababu tumekata misitu bila kupanda mingine. Lakini tunapoharibu mazingira upande mwingine, kina cha bahari nacho kimepanda, hakiko kwenye levo ile ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa kipimo, na ni juu yetu kulinda vipimo vile ili tusidhurike na maumbile ya Mungu. Rehema ya Mwenyezi Mungu iko karibu na wanaofanya mema, Kwa nasi tukitunza alivyotuumbia Mungu, rehema ya Mwenyezi Mungu itabaki nasi. Mazingira yetu hayataharibika, maisha yetu hayatasumbuka, afya zetu hazitatetereka. Kuna maradhi ambayo huko nyuma hatuyajui, hayakuwepo, lakini kwa sababu tunaharibu misituni, vile viumbe ambavyo vilikuwa vihifadhiwe kule misituni sasa vinasambaa, vinakuja kwa wanadamu. Kuna kila aina ya maradhi mapya yanazuka ambayo hatuyajui. Kwa nini mwanadamu atokwe tuna damu za pua adondoke? Angekuwa mmoja wawili tungesema presha imepanda, venzi imebasti, anatokwa damu za pua, lakini ni wengi kwa mfululizo. Ni maradhi ambayo hatujawahi kuona, na yote kwa sababu tunaharibu makazi ya viumbe kule walikoumbwa na Mungu, tunawasogeza kwetu, wanatuletea aina yote hiyo ya maradhi.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, itakumbukwa kwamba tarehe 7 Julai 2022 Wizara ya Afya ilipokea taarifa kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa wa Lindi ya uwepo wa wagonjwa wenye dalili za homa inayoambatana na kutoka damu katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi. Kufuatia taarifa hiyo, wizara ilituma timu ya wataalamu kutoka ngazi ya wizara na wengine kutoka maabara ya taifa ya afya ya jamii, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, hospitali ya taifa Muhimbili, taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu, chuo kikuu cha afya na sayansi shirikishi, chuo kikuu cha Mzumbe, wataalamu kutoka timu za usimamizi wa huduma za afya mkoa wa Lindi na halmashauri ya Kilwa na Ruangwa, pamoja na wataalamu wa mifugo wa wilaya zinazohusika. Taarifa inabainisha kwamba hadi kufikia tarehe 17 Julai 2022 jumla ya wagonjwa 20 na vifo vya watu watatu vimetolewa taarifa. Aidha, kwa sasa wagonjwa wawili pekee wenye dalili hizo ndio bado wamelazwa katika eneo lililotengwa kwa ajili ya matibabu. Vilevile timu zimeendelea na ufuatiliaji wa watu waliotangamana na wagonjwa ambapo mpaka sasa hakuna aliyeonyesha dalili za ugonjwa huo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baada ya uchunguzi wa kina na mapana, ugonjwa uliogunduliwa ni homa ya mgunda leptospirosis. Ni kati ya magonjwa yanayoambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na husababishwa na bakteria aina Leptospira interrogans. Ugonjwa huu umekuwepo katika maeneo ya kitropiki ambayo ni yenye hali ya joto katika mabara ya Amerika ya Kaskazini, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia na Australia. Wanyama aina za panya, kindi, mbweha, kulungu, swala na wanyama pori wengine wameripotiwa kupata maambukizi ya vimelea hivi na kuwa chanzo cha maambukizi kwa binadamu. Kwa Tanzania ugonjwa huu si mpya na ulishawahi kutokea kunako mwaka 2014 katika halmashauri ya Buhigwe mkoani Kigoma. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, homa ya mgunda huambukizwa kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu kupitia uchafuzi wa mazingira, ikiwemo vyanzo vya maji kutoka katika mkojo wa wanyama wenye maambukizi. Maambukizi ya ugonjwa huu kwenda kwa binadamu hupitia njia zifuatazo: kugusa mkojo au majimaji mengine ya mwili kutoka kwa wanyama wenye maambukizi, kugusa maji, udongo au chakula kilichochafuliwa na mkojo wa wanyama wenye maambukizi, kunywa maji yaliyochafuliwa na vimelea vya bakteria wa ugonjwa huu. Aidha, bakteria wanaweza pia kuingia mwilini kupitia ngozi au utando na kupitia ngozi yenye mikwaruzo. Maambukizi ya ugonjwa huu kutoka kwa binadamu mmoja kwenda kwa mwingine hutokea kwa nadra. Wizara ya Afya inasema mgonjwa aliyeambukizwa vimelea vya ugonjwa huu huanza kuonyesha dalili katika kipindi cha kati ya siku 5 hadi 14 na wakati mwingine dalili huweza kutokea kati ya siku 2 hadi siku 30. Dalili za ugonjwa huo zinajumuisha homa, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli, uchovu wa mwili, mwili kuwa na rangi ya manjano, macho kuvia damu, kutoka damu puani, pamoja na kukohoa damu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wizara ya afya inasema kwa bahati nzuri ugonjwa huu unaweza kuzuilika na unatibika. Wizara inatoa wito kwa watu wote kuzingatia yafuatayo: kuchukua hatua zote stahiki za kujikinga na ugonjwa huu, ikiwemo kuepuka kugusa maji au vitu vilivyochafuliwa na mkojo wa wanyama na kunywa maji safi na salama ambayo yamechemshwa au kutibiwa. Wagonjwa wenye dalili za homa, kuvuja damu, kichwa kuuma na mwili kuchoka kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wapate matibabu sahihi.
Wananchi wanahimizwa kutoa taarifa za wagonjwa wanaoonyesha dalili zilizotajwa hapo juu endapo watabainika kuwepo ndani ya jamii zao. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, kutokana na changamoto hii ya afya kwa wale waliozoea kula samaki mchanga, wanapaswa kuchukua tahadhari zaidi.
Utunzaji wa mazingira ni jukumu letu kwetu. Tuthamini rasilimali zote hizi na tutumie kwa usawa. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia ni nyumba yetu sote. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia ni nyumba yetu sote.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kwa kushirikisha yale yanayojiri katika maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya Vatikani. Kutoka studio za Radio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa raha zangu mwenyewe kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Heri wenye moyo safi, kwa maana watamwona